BMG, pamoja daima.
Mauzo yetu hayajaenda, hayajasonga sana, maana changamoto ni maziwa. Ukifika kwa wafugaji wa ng'ombe natupiga kwa bili kubwa, ndio maana tunaona bado tunasuasua, lakini matarajio yetu tunataka tusambaze, tupige na nembo mwanamke Kahumulo, tuyasambaze yale maziwa, tuyasindike kwenye nani.
Ndio tulikuwa tunaomba sasa tufanye au tukwamuliwe ili tupate maziwa kwa wingi, maana tunavyoyafuata vijijini tunapata shida, changamoto kwa bei ghali. Lakini tukipatiwa, hata tulikuwa tunaomba hata wale ng'ombe wa maziwa tukipatiwa, mradi wetu utaendelea.
Naitwa Maimuna Kanyemala, ni mkurugenzi wa shirika la Mikono Yetu lenye ofisi yake jijini Mwanza. Sisi Mikono Yetu tunafanya kazi zaidi na kina mama wa vijijini, na katika kijiji hichi cha Kahumulo tuna vikundi 6 vya kina mama ambao tumeanza nao kutembea nao kwa kipindi cha kirefu kidogo, niseme ina takribani miaka 3. Na tulianza zaidi kwa kuwasaidia waweze kupata elimu ya ujasiriamali, elimu ya kuweka na kukopa, elimu ya utunzaji wa fedha, na pia kama wenyewe walivyosema wao, kila mmoja ana mradi wake. Kazi yetu kubwa sisi ni kumsaidia mwanamke mmoja mmoja ili aweze kuwa na mradi ambao utamuingizia kipato. Lakini pia kwa sababu wanatoka kwenye vikundi, kuhakikisha kwamba kila kikundi kina mradi wa pamoja ambao unawasaidia pia kuongeza pato la kundi lao. Na tukienda juu sasa, vile vikundi vyote 6 vina mradi huu wa usindikaji wa maziwa. Ni wao wenyewe wamechagua mradi gani ambao wanafikiri utawasaidia. Sasa nianze kwa kusema kwamba kwa mfano kwenye vikundi kuna kikundi ambacho kiliwezeshwa ufugaji wa nyuki. Kwa hiyo wao wanafuga nyuki na kurina asali. Na wakati mwingine kwa mfano huwa tunawaleta wataalamu ili wafundishwe zaidi masuala ya nyuki, masuala ya bidhaa mbalimbali zitokanazo na nyuki. Kwa maana hiyo kuna hatua nilivyosema ile ya mmoja mmoja, lakini kuna hatua ya pili ya kikundi na hatua hii ya tatu. Sasa niongelee hii hatua ya tatu ambapo pia tumewasikia kina mama kwa kweli wanapata shida. Sio wao sasa hivi shida kubwa ya upatikanaji wa maziwa. Tuna mradi ambao tunatarajia mwezi huu wa tatu ambao wenyewe utajikita kwenye ufugaji wa ng'ombe, na tutakuwa tunafanya kazi pia na maabuki. Wenzetu ni wataalamu kwenye ufugaji. Kwa hiyo wao watakuja kuwasaidia kina mama kwenye swala la ufugaji wa ng'ombe. Lakini tunatarajia pia tutafanya kazi na Haifa. Lakini katika mradi huu wa tatu, tumejiunga kwenye ushirika. Kwa hiyo tuna ushirika ambao tunaita ushirika wa Fiti, ambao wenyewe unajikita zaidi kwenye ufugaji wa ng'ombe na maziwa kwa ajili ya kutengeneza hasa maziwa tu, sio ya kugandisha, lakini tutakuwa na bidhaa mbalimbali zitokanazo na maziwa. Na kama mnavyoona tuko hapa kwenye kiwanda hiki, kiwanda cha kina mama wa Kahumulo, ambapo sisi kama Mikono Yetu tukishirikiana na SIDO tumewasaidia kina mama wafike hapa walipofika, lakini bado tunaendelea. Kwa mfano, kina mama wameelezea kuhusu mashine. Kwenye masuala ya teknolojia tunajitahidi ili wapate teknolojia rahisi. Kwa mfano, tumeshatengeneza mashine ya kusaga karanga, ya kusaga juisi na kusaga kisamvu. Na hivi vyote vina soko. Hivi vyote vina soko. Changamoto yetu, ile mashine tuliyoitengeneza ni ya kutumia umeme. Na tumeomba, tumefuatilia umeme sasa mwezi wa pili hatujapata. Pamoja na kwamba wamekuja kupima Lakini kutuambia tulipie kiasi gani waweke umeme imekuwa shida, pamoja na kwamba mtaona tumeweka sola na tumeweka hii friji, kwa sababu kuna kina mama wengine biashara yao ni uuzaji wa samaki au uuzaji wa vitu ambavyo vinaharibika. Kwa hiyo kwenye freezer hii ambayo inatumia sola, ambayo pia tumepata ufadhili kutoka Ola Sisters ya Ireland, na hivyo vifaa vingine. Kwa mfano sasa hivi tunasubiri solar dryer ambayo tumeitengeneza Arusha Kamatech, ambayo iko njiani, na pia tumefadhiliwa kwa sababu kama mnavyopaona hapa ni pakame kweli. Tumefadhiliwa kujenga kisima na mfumo wa maji kwa sababu hakuna maji. Pamoja na kwamba tukitembea huko mtakuta mabomba yamesambazwa, lakini kwa ujumla wake hakuna maji. Kwa hiyo kwa ufupi tunasaidia ili kiwanda hiki kisimame. Kama kilio cha kina mama mlivyokisikia, upatikanaji wa maziwa kama mradi wa pamoja imekuwa shida. Kwa hiyo huu mradi ambao utaanza mwezi Machi utatusaidia sana kina mama kupata mafunzo ya ufugaji wa ng'ombe, kilimo cha malisho, kwa sababu inapokuja kiangazi malisho ni shida kweli. Kwa hiyo kina mama wenyewe wamesema kwamba hata kilimo cha malisho ya ng'ombe wao wenyewe watalima, kwa sababu tuna ziwa liko hapo, maji yapo, lakini ukiangalia ukame umekithiri. Kwa hiyo kwa ufupi, yale yote ambayo kina mama wanaona kama changamoto, kwa sababu walituambia awali, hayo yote tukishirikiana nao tunayachukulia umuhimu unaostahili. Na haswa kina mama hawa, kuna baadhi ya kina mama kwa kuwezeshwa wameweza kuwekeza kwenye ng'ombe na ardhi. Kwa hiyo sasa of course ng'ombe wenyewe ni wale wa kienyeji ambao hawatoi maziwa mengi, lakini kwa mafunzo ya watu wa Mabuki itatusaidia zaidi kina mama kuwa na ufugaji wenye tija ili waweze kupata maziwa mengi na waweze kuwa na bidhaa mbalimbali. Nafikiri kama mama mmoja alivyosema hapa kwamba wasiuze tu hapa, lakini watauza Mwanza na sehemu nyingine. Huo uwezo wanao kwa uwekezaji wa mradi ambao tunautegemea.
Kwanza tunashukuru walivyoanza kutuwezesha kina mama Kahumulo, tunasomesha watoto wetu, wengine tuko wajane, tumeachwa, tuna wajukuu wengine na wenyewe ni mayatima. Katika kuwezeshwa hivyo na mradi huo kama wa kukopeshana, tunapata hela, tunakopa, unapeleka mtoto shule.
Sisi kama washauri wa viwanda vidogo nchini tuko hapa kuhakikisha kwamba tunasaidia jambo hili linatatuka ili maeneo haya yaweze kufugika, lakini pili, maziwa yapatikane kwa wingi na tuseme bidhaa za masuala ya maziwa ziweze kuzalishwa kwa wingi. Sasa tunapambana vipi na changamoto hii? Ndio maana tuko hapa tunazungumzia swala la kauli mbiu ya leo, ubunifu na teknolojia ndio chachu ya kuleta usawa wa jinsia. Tunaloiona sisi ni kwamba tunavyo teknolojia mbalimbali. Kwa sasa hivi tuna teknolojia ambayo inatumia mawimbi ya ziwa kuweza kusukuma maji kutoka ziwani kuja nchi kavu. Na teknolojia hii sasa hivi iko katika kiwango cha majaribio. Endapo itaweza kuwa sawa, basi tutaweza kujaribu kutizama namna gani tukishirikiana na wenzetu wa mikono yetu ili kuona kwamba inawezaje kusaidia changamoto iliyopo katika kijiji hiki. Kiwanda kipo, wakina mama wana hali ya kufanya kazi na teknolojia na ubunifu duniani vipo. Tunataka tuchanganye vitu vyote hivi ili tuweze sasa kutatua changamoto iliyopo hapa na hichi kiwanda kiweze kuendelea na kazi yake kama tulivyokuwa tumekusudia.